Yaliyobandikwa nilipewa kule mlangoni. Tulipofika pale, pacha wangu amefaulu kwenda Forodhani kipindi kile sekondari. Alichokigharamia alikipata, nisichokigharamia sikufanya nini? Nimerudi nyumbani, mama ananitia moyo, mwanangu, jipe moyo, jipe moyo. Nikasema mama ananitia moyo kwa sababu ni mama, lakini hapa moyo sina kwa sababu sikufanya nini? Tajitia moyo, najua nilikuwa nakwenda video. Sema nakwenda tusheni mi video. Najitia moyo. Nisema hii aibu hii. Kwa nini? Watu wengi wanapenda vitu vyenye matokeo mazuri, lakini hawako tayari kulipa gharama. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe ambao ni nakushirikisha nasema umuhimu wa bidii katika kuleta matokeo chanya. Ndugu zangu, bidii ndio inayoamua aina ya matokeo katika matarajio ya mtu. Bidii ndio inayoamua aina ya matokeo katika matarajio ya mtu. Ukipanda kidogo usitarajie kuvuna makubwa. Apande haba uvuna nini? Haba. Na ni vizuri tutambue kwamba mambo mengi tunayoyatazamia kwa wengine yenye ubora hatupaswi kuyadai kama sisi wenyewe hatuna. Usimtazamie mke wako kuwa mwema wakati wewe sio mume bora. Vijana wenzangu, hapo ndipo napopata changamoto ya binti kukosa mume. Kwa nini? Mungu nipe mke mwema, nipe mke mwema. Akimwangalia mtu, huyu ana sifa za kuwa mke mwema, alafu anatoa hivyo vigezo, ni mwanaume wa ovyo pia. Sema kijana wa ovyo.
Kijana ovyo.
Ukiwa mtu wa ovyo, usimpangie Mungu masharti. Yesu asifiwe.
Amen.
Kama binti hujajitunza, kijana hujajitunza, usimpangie Mungu masharti. Mungu naomba unipe mke mwema aliyejitunza. Wewe ulijitunza? Jitunze, utunzike, upate aliyejitunza. Ukiwa kijana wa ovyo, utapata mke wa ovyo. Alafu mtaishi maisha ya ovyo. Mtazaa watoto wa ovyo. Mtakuwa na familia ya ovyo. Unapanda hicho hicho, utakivuna tu. Rama rama ndaraboko ravai. Ndugu zangu wapendwa, niwaambie, Mungu anavyotutazama huwa hatutazami kama tunavyojitazama. Tunaweza kujipima kwenye viwango vyetu, alafu tukaona kwamba sisi hatuwezi kufanya vitu fulani vyenye uwezo wa kutupa matokeo chanya. Sikia nikwambie, Mungu alipotuumba alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake ambayo ilitoka kufanya uumbaji. Alafu alipovipima vitu vyote anasema, tazama, aliona kwamba kila kitu ni nini?
Chema.
Chema. Kila kitu ambacho Mungu alikiumba kilikuwa kina ubora. Lakini hivyo vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba alitumia siku ngapi?
Sita.
Sasa kwa sababu kuna viongozi na mkesha wetu ulikuwa unahusu viongozi, lakini kwa sababu kila mmoja ni kiongozi wa maisha yake, niseme tu kwamba katika uongozi kinacholeta matokeo sio cheo. Sema katika uongozi kinacholeta matokeo sio cheo, bali ni bidii ya kuitumia nafasi ya uongozi ulionayo.
Katika uongozi kinacholeta uongozi.
Cheo kinaweza kisimpe mtu matokeo ya kuwa kiongozi bora, lakini bidii aliyonayo katika uongozi wake Ndiyo inayoweza kumpa matokeo ya kuwa kiongozi bora. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29, 22 29, Mithali, Biblia inasema 22 22 22 29 nasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Hilo ni nini? Ni swali. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ni kama angesema, je, umeshawahi kumwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Je, ushawahi kumchunguza mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ushawahi kumwona? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na nini? Cheo. Mtu yoyote mwenye bidii hawezi kusimama kati ya watu wasio na nini? Heshima. Sikia nikwambie, mtu yoyote mwenye bidii ya kujishughulisha kwenye mambo yake mwenyewe hawezi kuwa chawa. Ukimwona mtu ni chawa, huyo anapenda kula vya watu. Chawa yoyote hupenda vitu rahisi vilivyoandaliwa na kutengenezwa na wengine. Chawa hupenda kula jasho la wengine. Lakini mtu mwenye bidii, kinachomsimamisha kwa wenye cheo sio uchawa, ni nini? Tumpate wapi mtu kama huyu? Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, usitumie nguvu nyingi kujipendekeza kwa watu. Wape watu sababu ya kukutafuta, utaheshimika.
Amen.
Utafanya nini? Utaheshimika. Mahali popote ambapo hauheshimiki, usilazimishe watu wakuheshimu. Pandisha thamani yako, heshima yako itakuja tu. Kinachompa mtu heshima ni nini? Ni thamani. Wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na nini? Cheo. Ndugu zangu wapendwa, bidii inaweza kuamua nafasi ya maisha yetu jinsi yatakavyo kuwa. Na mkulima asiye makini anaweza kulilaumu jembe lake, si ndio? Lakini kumbe tatizo lipo kwenye jembe. Tatizo lipo kwa mtumiaji wa nini? Jembe. Biblia inasema nalipita karibu na shamba la mtu mvivu, lote limejaa viwavi, limejaa manyasi. Mvivu anaweza kuwa na shamba lakini asifanye nini? Asilitumie. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 27 alafu na mstari wa 23, Mithali 27:23 inasema, fanya bidii, fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Fanya bidii kujua hali ya nini? Ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Anapozungumzia kuangalia, sio kuwatolea macho, sio kufanya nini, ni kutazama jinsi wanavyokula. Usimkamue ng'ombe maziwa kiasi cha kumkamua. Unajua kumkamua na kwenda kukamua ng'ombe, wewe unajua kukamua tu, umempa malisho ya kutosha ili ni ng'ombe alitoi maziwa pu.
Usimpige ng'ombe bure, umempa malisho ya kutosha? Yaani huyo ng'ombe huyu hanenepi, unampa malisho ya kutosha? Unapokuwa na bidii katika kufanya shughuli zako, lazima zilete matokeo. Kuna watu ni hodari, leo yuko na biashara hii, kesho yuko na biashara ile. Usilaumu biashara, chunguza bidii unayotumia kwenye hizo shughuli zako. Haleluya! Bidii ya kiroho, bidii kwenye maombi. Hauwezi kupata matokeo chochote kama usipokuwa na nini? Bidii. Elia alikuwa na bidii kwenye maombi, si ndio? Alipata matokeo, hakupata matokeo? Mithali 8:17 inasema nini? Ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu, usikie nikwambie, Mungu hujifunua kwa watu kulingana na bidii wanayoitumia kumtafuta. Kiwango cha mtu kumjua Mungu kinatofautiana kati ya mtu na mtu kulingana na kiwango anachotumia kumtafuta Mungu. Sikia nikwambie, tunaweza kuwa wana wa Mungu wote, lakini kiwango cha Mungu kujifunua kwetu kikatofautiana kati ya huyu na huyu kutegemeana na bidii tunayoitumia kumtafuta Mungu. Mungu hajifunui kwa kila mtu, hujifunua kwa wale ambao wameamua kumtafuta. Kwa nini? Kwa bidii. Na ndio maana niwaambie ndugu zangu, nguvu za Mungu zipo, lakini hazidhihirishwi kwa mtu tofauti na bidii aliyoitoa kumtafuta. Nikupe mfano huu, japokuwa na wenyewe sio mzuri. Kuna sehemu nilikuwa nimeenda kwenye huduma Dodoma, nilikuwa nafanya semina. Mwenyeji wangu Ijumaa, mtumishi wa Mungu, uwe na amani tu, wameniendelea chakula, nimepata chakula, uwe na amani mtumishi wa Mungu, mimi niko vizuri. Ijumaa vitu vinono nimeandaliwa, mimi Ijumaa nimekula. Jumamosi nimekula. Jumapili kabla kwenda ibadani nimeandaliwa vitu vinono. Tukaenda kwenye ibada, kafundisha pale, kaita watu kwenye maombezi. Tulipopita kufanya maombezi, mimi nikamwekea mkono mtu mmoja, nikaomba, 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 nikaomba. Alafu nikapita kwenda kwa mwingine. Alipopita mchungaji mwenyeji kuweka mkono tu, ti chini mtu. Sema ti chini mtu. Wewe utajisikiaje? Kumbe mwenzangu yuko kwenye tatu kavu, mimi nipo kwenye zero kavu. Hapa tu. Sinishaomba nyumbani. Alafu ananiambia ukija kwetu uwe vizuri, uwe na amani, utakula, utakunywa. Mimi amen, amen. Kilichonikuta sikuambii. Si nimekudokeza kidogo ila sikuambii. Moyo ukaanza utapata nguvu ya kwenda kumwombea mwingine. Nguvu za Mungu, sema nguvu za Mungu. Ukimwona mwenzio anatumiwa sana, kabla ya kumuonea wivu, uko tayari kulipa gharama. Ndio maana wapenda mkato, sema wapenda mkato, sema wapenda mkato, wanakwenda kujivuvia huko wanakojivuvia, wanakupa vitu, fanya hivi, fanya vile, chukua hichi. Si upendi kuomba, chukua hicho. Unakuwa na kiilizi chako, tembea na kiilizi. Upendi maombi. Mtu anayekupa ilizi utembee nayo, huyo hakutakii mema. Mtu akwambie mtafute Mungu maadamu anafanya nini? Na kweli Mungu wetu yupo ukimtafuta.
Hakuna mtu mwenye upako. Oh, si mimi ni mwenye upako. No, kila mtu ana upako, lakini uko tayari kugharamia. Yesu aliomba mpaka sura ikafanya nini? Kabadilika rangi. Wanafunzi wake wamelala usingizi, amkeni muombe. Matokeo ya pale wote walimkimbia. Bidii. Yesu aliomba mpaka jasho likafanya nini? Toka kama matone ya damu, jasho, tone ya damu. Unaweza kusimama mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo, mtu wa Mungu. Umuhimu wa bidii katika kuleta matokeo chanya. Nikwambie mpendwa, usiku wa leo kuna mambo mengi yamekuwa hayaendi kwenye maisha yako, si kwa sababu hayawezekani, bali ni kwa sababu unatumia nguvu ndogo kuyashughulikia. Jaribu kujipima tu muda unaotumia kwenye maombi, muda unaotumia kwenye kusoma neno la Mungu na kulitafakari, muda unaotumia kujishughulisha na mambo ya Mungu. Jipime tu hapo. Kuna wanaofanikiwa kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye biashara. Afu jipime wewe jinsi unavyotumia bidii kwenye hayo mambo unayoyashughulikia. Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye nini? Mwili hana upendeleo. Yoyote anayetumia bidii, kanuni iko, mkono wa mwenye bidii utafanya nini? Utatawala. Ili uweze kutawala, lazima bidii ihusike. Na nimekuambia chochote kisichogharamiwa hakina nini? Thamani. Usiku wa leo tumwambie Bwana, pandisha thamani maisha yangu, niongezee kiwango cha maombi, ili napotoka mbele za watu waone utukufu wako uliojaa ndani yangu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yaendi, umetumia nguvu za kimwili imeshindikana. Una bidii ya kuwatafuta watu, hauna bidii ya kumtafuta Mungu. Usiku wa leo mchochee, ichochee ile neema ya kumtafuta Mungu. Kuna mambo hayaendi si kwa sababu hayawezekani, ni kwa sababu unatumia nguvu ndogo kuyashughulikia. Jaribu kuyapima maombi yako. Unatumia dakika 10 kwenye maombi, dakika 5 kwenye maombi, alafu unatumia lisali 1.5 kutazama mpira. Kiroho chako hakitapanda, huduma yako haitapanda, familia yako haitakuwa na amani, ndoa yako haitakuwa na amani, ndugu zako wataonewa, biashara yako itaonewa, kazini utaonewa. Maana wewe unajitamba kwamba una Mungu, lakini Mungu si na uhusiano naye mzuri. Unatumia muda mchache kusema naye. Wenzako walikwenda kutambika siku nzima, walitoa mbuzi, waligharamia vitu kule kwenye mizimu yao. Watakupokonya cheo na kazi ulionayo. Nasema wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wana watu ni hodari kwenye mambo yao. Yesu alisema wana wa ulimwengu huu katika mambo yao, katika kizazi chao, wana hekima kuliko wana wa nuru. Remeandaraboko rabaya fina la makara bo rebenda basakai. Tuna viongozi ambao hawataki kulipa gharama ya uongozi wao. Wanabaki kuwalaumu vijana, wanabaki kulaumu wachungaji, wanabaki kulaumu wengine, wanasahau kwamba wenyewe hawajabeba nafasi zao. Kwenye maombi ya masaa 24 mtu anapata sababu ya kutokuja, anasahau ya kwamba ninapaswa kwenda kumwomba Mungu. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Anaweza kuwahimiza wengine wakusanyike kanisani kwake, anawahimiza wakusanyike kwenye vikao vyao, kwenye maombi yao, lakini kwenye maombi yanayoitwa endi. Wanatamani ubora kwa wengine, lakini mwenyewe hana ubora, hana bidii kwenye mambo yake, hana bidii kwenye uongozi wake, hana bidii kwenye wokovu wake, hana bidii kwenye maombi. Anaomba huku analala, anaomba huku anasinzia, lakini kwenye kutazama tamthilia wala asinzii wala achoki. Kwenye neno anachoka, kwenye maombi anachoka, kwenye ibada anachoka, Kazini achoki, kwenye ibada na akimbii, kazini anakimbia. Ramandaraboko rabaya mandali ya boy. Nahitaji usiku wa leo tupandishwe viwango vyetu vya imani vya kumtafuta Bwana. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Zipo nguvu zake mpendwa, ukizitaka utaziona. Anasema atukuzwe aweze kufanya mambo ya ajabu mno zaidi ya yetu yaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Eliya alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe tulivyo, ila aliomba kwa bidii, aliabudu kwa bidii, alimtaka Mungu kwa bidii. Nandarabo. Tunahitaji neema usiku wa leo ili Mungu atupe neema ya utoshelevu. Karaba. Ninaweza nisiwe mwimbaji mzuri, lakini tuimbe hivyo hivyo, waimbaji watanisaidia. Nafsi yako inamtamani nani? Nafsi yako inatamani nini? Unahitaji ujazwe nguvu, unahitaji ujazwe neema, unahitaji ujazwe baraka na fadhili.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu,
Inatamani nini nafsi yako? Ina kiu ya nini? Ya mpira au mambo ya dunia?
kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, yeah. Oh, roho yangu kama ayala ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, wewe nafsi yangu ya kutamani, oh, roho yangu mimi, oh, yaona kama ayala ayala maji ya mto. Baba, nafsi yangu tena, nafsi yangu
Nafsi yako inatamani nini? Inatamani nini? Inatamani nini? Ramaya maya rabaya rabaya.
roho yangu ya kutamani Bwana, kama ayala ayala atamanivyo maji ya mto.
Oya ramaya
Baba, nafsi yangu
ramaya.
wewe unijaze,
Mwambie Bwana tiyamaya, mwenye kuleta kiu.
nijaze Baba, uniweke, niweke,
Inawezekana uko mbali naye, uko mbali naye.
nirejeshe Bwana,
Rama, rejesha, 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 rejesha Bwana.
nirejeshe
Maya maya
e Bwana, Baba, nafsi yangu wewe unijaze, nijaze Bwana, uniweke, niweke karibu nawe.
inakutamani. Niweke Bwana, niweke, niweke tu, niweke tu, niweke tu, niweke tu, niweke tu, niweke tu, niweke. Rejesha, rejesha, raba raba.
Mwambie Bwana usiku wa leo ya wokovu wangu Bwana, Bwana, nafsi Bwana, usiku wa leo Yesu nakuhitaji Bwana, we Bwana, Bwana, nafsi yangu Yawe nirejeshe Bwana, rejeshe Bwana ya wokovu wangu Bwana, Bwana, tena nirejeshe Bwana, rejesha Bwana, we Bwana, Bwana wangu Yesu, nafsi yangu, nafsi yangu ya kuhitaji Bwana. Oh, Ramaka Ekosiana Rokos Yekenabosaya Ramakayanta Rabos
Inawezekana hata wokovu wako umeanza kuona mzigo. Umeanza kuona wokovu kama ni mzigo unakulemea. Umeanza kuona wokovu na masharti mengi. Umeanza kuharamandarabaraba homba mali ulipo rama sakatai.
Rimana Yabosia
Umeanza kuona wokovu kama ni mzigo unakulemea, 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 unakulemea.
Siana Bos Riboko Yeterebosa. Rejesha Bwana, rejesha Bwana.
Kumbe umeacha kanuni, kumbe umeacha kanuni, kumbe umeacha kanuni, kumbe umeacha kanuni. Umemwacha Bwana mbali, umemwacha Bwana mbali, umeacha neno mbali, umeacha ibada mbali, umeacha maombi mbali. Raba raba ra, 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 rama rama ra, rama rama ra. Unalaumu wachungaji ya kwamba wamepoa, kumbe ulianza kupoa wewe, ulianza kupoa, ulianza kupoa, uliacha maombi, ulianza kupoa, uliacha ibada, ulianza kupoa, uliacha neno, ulianza kupoa, uliacha kufunga, ulianza kupoa, ulianza kupoa, ukapoa, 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 neema ikapotea, ukapoa, ukapoa, wokovu ukapoa, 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 imani ikapoa, ukapoa, ukapoa, roho akapoa, ukaharabarabara. Oh, raba raba. Rama rama rama. Rama rama rama. Rama rama. Natamani kuona kila mmoja anaomba. Natamani kuona kila mmoja anaomba. Usitegemee maombi ya kuombewa. Usitegemee maombi ya kuombewa. Usitegemee maombi ya kuombewa. Yesu akasema hata mkuweza kukesha lisali moja. Iko wapi bidii kwenye maombi? Iko wapi bidii kwenye maombi? Hata lisali moja linawashinda. Hata lisali moja linawashinda. Mna maendeleo. Anasema roho iko radhi. Tatizo ni mwili uliona. Tatizo ni mwili uliona. Unakukosesha mengi. Tatizo ni mwili ulionao. Unakuzuia mengi. Tatizo ni mwili ulionao. Unauonea huruma. Tatizo ni mwili ulionao. Unasema siwezi kufunga tatu kavu. Nina vidonda vya tumbo. Ninajisikia njaa. Ninajisikia njaa. Ninajisikia uchovu. Mwili unapoteza nguvu. Oriabaribarabaraboyabaya. Riaborabarabaya. Riaboramaramasaya. Umepoteza nguvu mpendwa. Umepoteza imani. Umepoteza neema. Magonjwa yanakuonea. Shetani anakuonea. Una mateso mengi. Kila kona. Kila kona. Umejaa maonezi. Umejaa kuonewa. Umejaa shida. Umejaa mateso. Umejaa vifungo. Umejaa mapoza. Umejaa ramarama. Usimlaumu mtu. Jitazame mwenyewe. Jikague mwenyewe. Jipime mwenyewe. Baraba. Anasema jithibitishe mwenyewe. Ubora wako uko wapi? Ubora wako uko wapi? Ubora wako uko wapi? Mbona mambo yasiyo ya kimungu unatumia nguvu nyingi? Unatumia nguvu nyingi kazini. Unatumia masaa zaidi ya 8 kazini. Lakini ibadani masaa 4 unaona unacheleweshwa.
Unaondoka ibada haijaisha, unachelewa ibadani, alafu unamtaka Mungu akutokee. Ni mchelewaji mzuri wa ibadani, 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 alafu namtaka Mungu na nguvu zake. Utamwonea wapi? Utampatia wapi? Maadui zako wanakuonea, maana una nguvu chache, maana una nguvu ndogo. Unatamani matokeo makubwa, ila una nguvu chache. Unatamani huduma yako ikue, ila unatumia nguvu ndogo kuomba. Unatumia nguvu ndogo kumtaka Bwana. Unatumia nguvu ndogo kusema na Mungu wako. Unatumia muda mwingi kusema na watu. Unatumia nguvu ndogo.
Ita mwenye kibali, umeishiwa mamlaka, ita mwenye mamlaka, umeishiwa utukufu, ita mwenye utukufu, yupo mwenye utukufu. Yupo, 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 yupo Bwana yupo, yupo Bwana yupo, yupo Bwana yupo, yupo mwenye nguvu, yupo mwenye uweza, yupo anayekujua, yupo anayekupenda, yupo aliyekufia, yupo aliyekufia kwenye msalaba, alipanda, alipigwa mijeledi kwa ajili yako. Yeye anakujua, yeye anakuelewa. Anaitwa Yesu. Acha watu wakusahau, lakini mbingu zikukumbuke. Acha dunia ikutenge, lakini mbingu zikukumbatie. Acha watu wakukatae, lakini mbingu zikukubali. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, lakini mbingu zilimtambua, lakini mbingu zilimkubali. Alipoingia kwa Potifa, neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Alipoingia gerezani, neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Hata machoni pa Farao, inasema Bwana alimpa kibali. Yesu akupe kibali. Yesu akupe kibali kati ya watesi wako. Yesu akupe kibali kati ya watu wasiokutakia mema. Yesu akupe kibali hata kazini kwako. Yesu akupe kibali hata kwenye biashara zako. Yesu akupe kibali hata kwenye ndoa yako. Yesu akupe kibali hata kwenye masomo yako. Yesu akupe kibali hata kwa watoto wako. Yesu akupe kibali hata kwenye huduma yako. Upewe kibali, upewe kibali, upewe kibali. Nakiona kibali kiko juu yako, nakiona kibali inakuja juu yako. Ewe kiongozi wa mahali hapa, ewe kiongozi wa mahali hapa, kitake kibali cha Bwana kwenye uongozi wako, kwenye uongozi wako. Unamhitaji Bwana aliye na watu, yeye ana watu. Ukimtaka Bwana atakupa kibali kwa watu, atakupa heshima kwa watu. Usilazimishe heshima, itake kwa Bwana, itake kwa Bwana, itake kwa Bwana. Usiseme na watu kabla hujasema na Bwana. Usiseme na watu kabla hujasema na Bwana. Sema na Bwana kuhusu watu wako, sema na Bwana kuhusu kazi yako, sema na Bwana kuhusu watoto wako, sema na Bwana kuhusu huduma yako, sema na Bwana kuhusu ndoa yako, sema naye tu, atasikia, atasikia Bwana, atasikia Bwana, atasikia, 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 atasikia. Nasema atasikia, nasema atasikia, nasema atasikia. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa na maombi ya kawaida, kataa kuwa na ibada ya kawaida. Imeandikwa ya kwamba Bwana anatafuta wale waabudu halisi, uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao watakaomwabudu Bwana katika roho na kweli, katika roho na kweli. Uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao waabudu halisi, waabudu halisi, uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao waliobeba ibada ya kweli.
Orabashia Raba Siamandaraba Siarabaraba Siarabaraba. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana ikuatamie. Neema ya Bwana ikufunike kama ilivyofunika Mariamu. Biblia inasema Roho wa Bwana atakuja juu yake, atamfunika. Maana aliuliza swali, litawezekanaje jambo hili? Alisema Roho wa Bwana atakuja juu yako, atakufunika. Roho wa Bwana aje juu yako akufunike. Roho wa Bwana aje juu yako akupe neema. Roho wa Bwana aje juu yako akupe uwezesho, akupe kibali, akupe kibali, akupe heshima, akupe kibali, akupe heshima, akupe kibali, akupe heshima. Uwe na heshima, uwe na heshima, uwe na kibali, uwe na nguvu, uwe na nguvu za rohoni zinazoamua matokeo ya mwilini. Nimesema kwamba hakuna chochote chenye thamani kisichogharamiwa. Gharamia wokovu wako, gharamia wokovu wako, gharamia huduma yako, gharamia kipawa chako kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Utaona matokeo, utaona matokeo. Wasiokutakia mema watakuja wenyewe wakutafute, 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 wakutafute. Waliokukataa watasema jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Tumia bidii kwenye kazi zako, ongeza bidii kwenye biashara zako, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii kwenye wokovu wako, maana wokovu unaingiwa kwa nguvu tangu wakati wa Yohana hata sasa. Ufalme wa Mungu unatekwa, ufalme wa Mungu unatekwa. Wengi watatamani kuingia wasiweze. Usiwe miongoni mwao. Weka shauku ya dhati ya kuuteka, ya kuuteka, ya kuuteka ufalme wake, ya kuuteka. Tunapomaliza maombi haya, naomba kila mmoja aweze kusogea mbele. Kuna neno Bwana ananiambia hapa. Kila mmoja sogea mbele. Sogea mbele kila mmoja. Wachungaji watabaki huku juu. Sogea mbele kila mmoja. Uwe mpiga vyombo, uwe mwimbaji, sogea mbele kila mmoja. Sogea mbele kila mmoja. Sogea mbele kila mmoja. Sogea mbele kila mmoja. Nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Heshima ya mtu haipo kwa watu. Heshima ya mtu ipo kwa mtu. Ukiamua kuitunza, kuilinda heshima yako, hakuna atakayeivunja, hakuna atakayeiondoa. Usitafute heshima kwa watu ambao ulisababisha wakudharau. Usidai heshima uliyoipoteza kwa watu. Itengeneze heshima ndani yako, itakurejeshea heshima uliyoipoteza. Watu wengi tumepoteza heshima zetu sisi wenyewe kutokana na vile tunavyoishi. Mungu ametuheshimisha, Mungu ametupa heshima, ile inahitaji kutunzwa. Binti ulioko mahali hapa, heshima yako unayo mwenyewe. Narudia, binti ulioko mahali hapa, heshima yako iko kwa mtu.
iko kwako mwenyewe.
Yakaseka rabasaka bosaka rabaseka Yesu orira orira
Kijana uliye mahali hapa, heshima yako unayo mwenyewe. Mama, baba, heshima yako unayo mwenyewe.
bosaka shererere bosaka tarabaseka
Ukiamua kujiheshimu utaheshimiwa.
yakosaka rabaseka orisaka yakaseka rabaseka yesaka rabasaka
Usipojiheshimu utapoteza heshima yako. Kuna mambo mengi unayoyatamani nje,
bosaka bosaka yakosaka rabaseka bosaka rabasaka.
nikupe siri leo, yanaanzia ndani yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna mambo mengi
Yekeseke
huenda umeyapoteza, unatumia nguvu nyingi kuyatafuta. Nikupe siri, yaanzie ndani yako, yaanzie ndani yako. Heshima ya ndoa mama unayo mwenyewe, haipo kwa watu. Mume wako asipoheshimu ndoa, isiwe sababu ya kupoteza heshima ya ndoa. Wewe tunza heshima ya ndoa. Nakwambia aliyeipoteza atagundua na kurejea na atakuheshimu mara mbili. Baba, heshima ya ndoa yako unayo mwenyewe, iheshimu, itunze. Watoto wako, familia yako, biashara zako, kazini, ibadani na mahali na mahali. Anza kudai ubora kwako,
Ninakuinulia macho yangu Kristo,
kisha utazame kwa wengine.
maana msaada wangu watoka kwako, watoka kwako, watoka
Ukiwa bora utapata marafiki bora, ukiwa waovyo utapata marafiki waovu.
Yesu, msaada wangu Kristo, jina lako unaweza mbingu
Jithaminishe, jipandishe thamani yako, na utaanza kuona maisha yako yatakapoanza kuwa na neema, maisha yako yatakapokuwa na heshima, utakuwa na kibali na utapata matokeo chanya.
yakaseta yakosaka rabaseka Yesu ribasaka bosaka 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 rabasaka niweke yangu kwa ajili ya jina lako
Naomba watumishi wa Bwana, sema neno kwa mtu aliyepata neema kuwepo kwenye mkesha wa leo.
onishonge
Weka mkono, usitamkie neno tu.
bosaka rabasaka kasaka rabaseba bosaka rabaseka
Nimemwogopa Mungu aliyewanyima watu waliostahili mkesha huu,
yekasaka bosaka
akawapa heshima aliyowakusudia.
yaseta rabaseka
Naomba mchungaji uliokuwa hapa, pita tu, tamka neno huku ukiendelea kuomba. Tamkie mema mtumishi wa Mungu, tamkie mema tu, tamkie mema tu, tamkie mema tu, tamkie mema, tamkie mema, tamkie mema tu, pita tu mahali ulipo. Ramandarabokoraba, tamkie mema. Tunatamka mema kwa huduma yako, huduma yako izae matokeo, ilizaa mapoza ilete matokeo, izae matokeo sasa. Kazi yako iliyo na mapoza izae matokeo, biashara yako iliyozaa mapoza izae matokeo, ndoa yako iliyozaa mapoza izae matokeo, watoto wako waliozaa mapoza wapate matokeo, afya yako iliyozaa magonjwa ipate uzima. Tamkie mema tu, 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 tamkie mema mtumishi wa Bwana huyu, tamkie mema. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, heshima ya Bwana iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako, afya ya Bwana iwe juu yako, nguvu za Bwana juu yako, rehema za Bwana ziwe juu yako. Upewe upendeleo, upewe kibali, upewe heshima, upewe upendeleo, upewe kibali, upewe heshima. Wachungaji niombe, pita tu wachungaji, ombe, ombe watumishi wa Bwana. Barabara raba raba, upewe heshima, upewe heshima, nasema upewe heshima, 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 nasema upewe heshima. Raba rabo raba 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 rabo raba, mbingu zikuheshimu. Barabasa rabo raba inda raba, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako. Rabasai rabosai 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 rabosai. Neema ya Bwana iwe juu yako.
Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Nasema neema ya Bwana iwe juu yako. Hauhitaji nguvu za kimwili, unahitaji neema ya Bwana. Hauhitaji msaada wa mwanadamu, unahitaji msaada wa Bwana. Imeandikwa, amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu, amelaaniwa, lakini amebarikiwa anayemtegemea Bwana. Tegemee Bwana, tegemee Bwana, tegemee Bwana, tarajie Bwana, tazamie Bwana, tazamie Bwana, tazamie Bwana, tazamie Bwana, tazamie, tazamie Bwana, tazamie Bwana, tarajie Bwana, tazamie Bwana. Yeye mwenye nguvu, yeye mwenye uwezo. Unapomtaka yeye huwa si kiziwi, hata sikusikia. Baba, tembea katikati yetu Yesu, tembea usiku wa leo, ganga ndoa zetu, ganga maisha yetu, ganga afya zetu. Wale walio wagonjwa, Yesu ape uzima. Wale wenye kansa, wale wenye presha, wale wenye kisukari, wale wenye TB, wenye vidonda vya tumbo, magonjwa mbalimbali, Yesu ape uzima, Yesu ape uzima, Yesu ape uzima. Roho za magonjwa, roho za mateso, roho za vifungo, roho za maonezi, roho za mapepo, roho za majini, mikataba mbalimbali, kina Masai, toka achia, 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 toka achia. Roho za masikini, roho za chuma ulete, roho za kukataliwa, roho za mikosi, roho za balaa, roho za vifungo, roho za makosa. Achia maisha ya watu hao. Wamenunuliwa kwa damu ya thamani, wamekombolewa kwa damu ya thamani, damu isiyoharibika, damu inayonena mema kuliko damu ya pili, damu iliyojaa upendo, damu iliyojaa huruma, damu iliyojaa rehema, damu isiyohesabu mabaya yetu, damu isiyohesabu mtu kuwa mkosaji wakati amehesabiwa haki. Ni damu yako Yesu, inene mema tu juu yako, inene mema damu ya Yesu juu yako, ikunenee mema damu ya Yesu usiku wa leo, ikunenee mema. Haijalishi unanenewa mabaya, damu ya Yesu ikunenee mema, igeuze uteka, igeuze uteka, igeuze uteka. Ile damu ya Yesu ikunenee mema, ikunenee mema, ikunenee mema. Ile damu ya Yesu ikunenee mema, ikunenee mema. Ile damu ya Yesu ikunenee mema, ikusimamie, ikutetee damu, ikupe uzima, ikupe kibali, ikupe upendeleo, ikupe heshima. Kama mwizi msalabani aliyekuwa ametengwa na jamii, amesulubiwa, ile damu ya Yesu ilimnenea mema, akamwambia leo hii utakuwa nami mahali pema. Nami nasema ya kwamba leo hii Yesu atakuwa nawe kila mahali. Yesu atakuwa nawe. Rabaraba raborabaraba. My Lord, my God, my Jesus. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana.